الله أطلبك يا خير والي، جد علينا بأكبر عطية.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kuelezea umuhimu wa uadilifu na uadilifu unatakiwa sehemu gani na gani, yote haya tulikuwa tuko katika kutaka kuianza hadithi tuloisoma ya sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Tukaanza wa kwanza ni imamun adlun au alimamu aladilu. Tukaelezea uadilifu. Malengo ya kuelezea ni kuja kumwelezea ni nani huyu kiongozi mwadilifu, na haya yote ilikuwa ni maelezo ya kuelezea kwamba siku ya Kiyama zenye kufaa ni ibada, zenye kufaa ni takwa, zenye kufaa ni khashia, kuogopa kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata kwako maamrisho, kuepuka kwako makatazo ndio yatakayokufaa. Kwa hiyo wa kwanza ni yule Mungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akawa kiongozi, lakini katika uongozi wake akafanya uadilifu. Ni nani kiongozi? Al-Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu ni yule ambaye kwamba yuwafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa kuweka kila kitu sehemu yake bila ya kuzidisha, bila ya kupunguza. Nao ni kule kufanya uadilifu katika nafsi yake, kufanya uadilifu katika hukumu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu katika Qur'ani kuelezea watu, akatwambia alladhina immakkannahum fil ardi, wale ambao kwamba tukiwaweka wao tukawamakinisha tukawaachia ardhi, aqamu salata. Kitu cha kwanza, sifa ya kwanza waliokuwa nayo husimamisha swala, yani wanaisimamisha ibada, wanakuwa sifa ya kuwa wao ni wenye kuabudu. Aqamu salata wa atau zakata, na wakawa wao kile wanachopewa na kutakiwa wakitowe wakakitolea zaka. Wa amaru bilma'rufi, na wakawa wataamrisha kila lilokuwa zuri, wanahimiza wao wenyewe wanafanya na wanahimiza wengine kufanya kile yalokuwa mazuri. Haitotosha ikiwa wewe utaamrisha watu na kuhimiza watu mazuri, we mwenyewe usifanye. La, mwanzo unaanza wewe, kisha unaamrisha na wengine. Wanahau anil munkar, wakajikataza mwanzo wao mabaya, kisha na wakawakataza na wengine wasifanye mabaya. Walillahi aqibatul umur, kwa Mwenyezi Mungu ndio mwisho wa mambo. Mambo yote mwisho wake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwake yeye ndo kila ulifanyalo mwishowe utakwenda kulipata kwa Mwenyezi Mungu. Au kwa Mwenyezi Mungu ndiyo mambo yote yanaopelekwa. Wewe kuwa mwadilifu ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wewe kutokuwa mwadilifu ni mtihani watoka kwa Mwenyezi Mungu. Mregee yeye akuondoshee mtihani kama huo. Hapa katika aya kama hii ni Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba sifa ya uadilifu ni wewe ukipewa nafasi. Sifa ya kiongozi mwadilifu ni wewe ukipewa nafasi, kitu cha kwanza ibada hutoiacha. Hawezi kuwa kiongozi ni mwadilifu ikiwa hamwabudu Mwenyezi Mungu. Hawezi kiongozi kuwa ni mwadilifu ikiwa hatojikataza, hatofanya yeye mwenyewe mazuri na kuamrisha wengine mazuri. Hawezi kiongozi kuwa mwadilifu ikiwa yeye hatojikataza mabaya na kukataza wengine mabaya. Ikiwa wewe utakuwa katika uongozi wako, muhimu ni mtu asikuingilie tu uongozi wako na afanye atakalo, bado hujawa mwadilifu katika uongozi.
Kuwa mwadilifu katika uongozi ni kuwa wewe mwenyewe wafanya mazuri na wataka watu wote wafanye mazuri. Ni kuwa wewe mwenyewe wajikataza mabaya na hutaki mtu afanye mabaya. Ni nini makusudiwa haswa ya al-imam al-adil? Makusudiwa, ingawa wanazuoni watuambia ni al-imamatul kubra, ule uongozi, yule ambaye kwamba yeye ndo atakuwa ni top katika leader, raisi katika nchi, kiongozi katika mji, kiongozi katika familia, ile ndo inaitwa al-imamatul udhma. Na imam ambao kwamba ni mwadilifu ni masul, ataulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani aliupeleka ule uongozi. Na ndio utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia, kullukum ra'in, nyote ni wachunga. Yani kila mtu anao anachokichunga. Kiongozi ana raia anawachunga, baba ana familia anaichunga, na we mwenyewe una nafsi yako waichunga. Kwa hiyo ni kutazama kila mmoja wetu ni sehemu gani amewekwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na ni nani wale ambao kwamba wako chini yake. We mwalimu, we ni mchunga katika wanafunzi. Wewe ni meneja, ni mchunga katika ile kampuni uliowekwa. Wewe ni imamu msikitini, ni mchunga kwa maamuma. Vipi utawafanya maamuma waswali swala itakiwavyo? Vipi utawafanya maamuma wawe kitu kimoja? Vipi utawafanya maamuma wapendane? Vipi utawafanya maamuma wawe karibu zaidi na Mola wao? Kule kuja kukufuata wewe katika ibada ya swala ni maana wamekubali kwamba wewe uwe mwongozi wao kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utaweza uwaweke karibu? Kwa hiyo kila mmoja ana uongozi wake ambao kwamba amepewa, na yeye ataulizwa na ule uongozi. Uongozi ni kitu muhimu sana ukiusimamia namna utakiwavyo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema watu watatu hawa ni, yani sifa tatu ni sifa za kuweza kumfanya mtu awe ni mtu wa peponi. Mtu wa kwanza akasema sultanun muqsitun. Hadithi hii iko katika Sahihi Muslim. Mfalume, kiongozi, mtawala mwenye kufanya uadilifu. Wa rajulun rahimul qalbi, na mtu ambaye kwamba moyo wake una masikitiko sana, bikulli dhi qurba wa muslim, kwa kila jamaa yake na kwa kila Muislamu. Moyo wake umebeba masikitiko makubwa sana kwa kila Muislamu, kwa kila jamaa yake. Wa rajulun ghaniyun afifun mutasaddiq, na mtu ambaye kwamba ni tajiri, ajiepusha na madhambi, ajiepusha na makosa, ajiepusha na zinaa. Mutasaddiqun, apenda kutoa sadaka, apenda kusaidia watu, apenda kuondoshea wenzake dhiki. Hizi sifa ukiwa nazo wewe uko duniani waishi na sifa za watu wa peponi. Na ujue kwamba uongozi, usione kwamba uongozi anayekusudiwa kufanya uadilifu ni kiongozi wa nchi peke yake. Yeye ni kwamba masulia yake, kuulizwa kwake, jukumu, responsibility alolichukua yeye ni kubwa zaidi. Lakini kila mmoja anatakiwa ni kiongozi na anatakiwa afanye uadilifu katika ule uongozi kwa kiasi cha uongozi alionao. Mume, vipi uadilifu wako juu ya mke ikiwa ni mmoja? Wampa haki zake ambao kwamba ni za kulazimu wewe umpe. Ikiwa ni wawili, Wafanya uadilifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, mwanamume yoyote atakayekuoa wake wawili asifanye uadilifu kwa mambo ambayo kwamba yanatakiwa kufanya uadilifu, basi atafufuliwa siku ya Kiyama na amebeta, ubavu mmoja umebeta, kwa sababu yeye alikuwa akilalia upande mmoja katika wale wake wawili. Sasa ukiwa na watatu ni zaidi, ukiwa na nne ni zaidi. Ni vipi ufanye uadilifu kwa wake wakiwa zaidi? Hayo ni maudhui ambao kwamba wako ambao kwamba yameelezwa namna ya uadilifu. Ni juu yako wewe kwenda kutafuta kabla hujaingia katika kuongeza mke, uanze kuulizia uadilifu wa wake wawili. Je, nitauweza? Nitaweza kutekeleza haki yake? Kadhalika yule anayefanya uadilifu, kama huyu mume mwenyewe kufanya uadilifu kwa mke wake, akawa ni baba akafanya uadilifu kwa watoto wake. Uadilifu vipi katika watoto wake? Kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'dilu baina auladikum, fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Watoto, katika kuwafanyia uadilifu watoto, kwanza ni kuwafundisha dini yao. Uwafundishe dini yao namna gani yatakiwa ile dini, wamjue Mola wao, wamjue mtume wao, waijue dini yao kisawasawa. Sio wewe uadilifu uone kwamba watoto wa wengine wanasomeshwa mahala kadhaa na mimi nataka kusomeshwa kadhaa, lakini je, ile elimu wanayoisoma ndio inayotakiwa katika sharia? Wanamjua Mola wao? Wanamjua mtume wao? Wanaijua dini yao? Kabla hujaangalia wengine wanapata nini, angalia kwanza katika dini, vipi umewapa kitu gani? Wa ila ni masulia utakwenda kuulizwa, je, ulifanya uadilifu? Kadhalika uadilifu fil atiya, katika kuwapa. Huyu umempa kitu fulani na huyu umpe kitu fulani, huyu umemgawia kitu fulani na huyu umgawanyie kitu fulani, huyu umemtunukia kitu fulani, ni zawadi, ni gifted umempa, na huyu umpe kama mtoto. Kuna tofauti kumpa kama sifa fulani, huyu amejitahidi, nimemtuza kwa jitihadi yake, huyu amefaulu, nimemtuza kwa kufaulu kwake. Haya masala tofauti. Lakini kumpa kama mtoto, kumjengea kama mtoto, huyu ni mtoto wako na huyu ni mtoto wako, lazima ufanye uadilifu. Kadhalika ndugu, ufanye uadilifu baina ya ndugu wa kiume na ndugu ya kike, watoto wa kiume, watoto wa kike. Kama watoto wa kiume wanunulia nini, wa kike utawanunulia nini? Ni makosa usipofanya uadilifu, ikawa huyu wa kike wamnunulia zaidi kushinda wa kiume, au wa kiume wawanunulia zaidi kushinda wa kike, itakuwa hujafanya uadilifu. Uadilifu wewe na ule anayekuongoza, umnasihi akikosea, usivunje mambo aliyokuwekea ikiwa hayakukatazwa na sharia, kuchunga zile kanuni za nchi madamu haziendi kinyume na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika, wewe na marafiki zako uwe mwadilifu kumpa haki ya rafiki, uadilifu kumpa na majirani, uadilifu na wafanyikazi wako, uadilifu na kazi uifanyayo. Umewekewa kazi saa fulani, wakati fulani uweko kazini, uweko wakati fulani upatikane, yatakikana kazi fulani. Umtunge Mola wako aliokuwekea uadilifu zaidi ya kutunga ile kamera ya CCTV uliowekewa. Sio tuogope CCTV kwa kufanya bidii ya kuja mapema, kwa kushughulika na focusing ya kazi. La, tunamuogopa yule aliyotwambia tufanye uadilifu katika kila jambo. Mimi nimeajiriwa, niwe mwadilifu katika ule uajiriwa wangu, na wewe mwajiri uwe mwadilifu kwa wale waajiri wako. Kadhalika tujue kwamba wakati wewe unapofanya uadilifu, Kuna faida kubwa duniani kabla ya akhira. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, watu watatu dua zao haziregeshwi, zinapokewa moja kwa moja. Wa kwanza akasema adhakiru lillahi kathira, yule anayependa kumtaja Mwenyezi Mungu sana, huyu dua yake hairegeshwi. Kwa hiyo ukitaka kuombewa dua wewe tafuta watu wa dhikri, wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu sana, mwambie bwana, niombee na mimi Mungu. Kwa hiyo hapa utaona pia umuhimu wa kuleta dhikri, umuhimu wa kuwa mtu wa dhikri ni nini? Kwamba dua yako hairegeshwi. Walmadhulumu, na alodhulumiwa dua yake hairegeshwi. Alodhulumiwa yoyote, kama hadithi ya Mtume swalla sallam alipomwambia Muadh, wattaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab, dua ya mdhulumiwa hairegeshwi. Walimamu almuqsit, na imamu anayefanya uadilifu katika, yani kiongozi anayefanya uadilifu katika uongozi wake, huyu akiomba dua, dua hairegeshwi. Angalia, hii ni natija. Wewe ni mwadilifu katika familia yako, utaomba kila siku, ya Rabbi tupe maelewano, ya Rabbi watoto wangu hivi, ya Rabbi. Kama huna uadilifu katika watoto wako, huna uadilifu katika wake zako, dua yako hujaambiwa kwamba wewe yenye kutakabaliwa. Lakini dua ikiwa wewe ni mwadilifu, kadhalika mwadilifu katika uongozi wako, basi wewe dua yako hairegeshwi. Hadithi kama hii imepokewa na al-Imam al-Baihaqi. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia faida ya kuwa mwadilifu kwa kiongozi, akatwambia man waliya min amri ummati shay'an, yoyote atakayekutawalia jambo lolote, wewe umetawalia jambo lolote katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mbunge, ni senator, ni women representative, sijui ni MC, sijui ni nani, sijui ni governor, sijui ni waziri, sijui ni rais, sijui ni prime minister. Mungu amekujalia ukawa wewe ni kiongozi katika mambo ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farafaka bihim, akawa atakuwa mpole na wao, akajua namna ya kwenda na wao kwa njia ya upole. Farfuq bihi, Mtume alimwombea dua haswa, ambia ya Rab, yoyote atakayetawalia jambo la ummati wangu akawa mpole, akawa atajua kwenda nao kwa uzuri, ya Rab, na mimi nakwambia mambo yake yafanye kwa upole, yafanye kwa uzuri. Hadithi kama hii imepokewa na Imam Muslim. Kadhalika siku zote ukiona raia wamekuwa wazuri, jua kiongozi wao amekuwa mzuri. Na raia wakianza kubabaika babaika, jua kiongozi ndo amebabaika katika uongozi wake, ndo akawababaisha raia. Kwa hiyo ujue wewe kiongozi, wewe baba ndani ya nyumba, wewe bosi ndani ya kampuni, wewe imamu ndani ya msikiti, wewe kiongozi ndani ya kabila, kila ukijua namna ya kwenda nao, na wao ndo watajua kwenda na wewe. Na ndio ukaona huyu wa kwanza katika hizi hadithi ya watu saba, kwanza ni al-Imam al-Adil. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio uko karibu na watu zaidi. Huyu mara nyingi huwa uko na watu. Kwa hiyo muamala kule kuamiliana kwake yeye na watu kwa manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna atakavyokuwa alivyotaka Mwenyezi Mungu asimame, aamiliane, awe active na watu, ndio anajikeretia nafasi ya kuwa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Huwa aqrabu nnasi min Allahi yawma alqiyama, yeye uko karibu zaidi ya watu, na yeye siku ya Kiyama atakuwa ala manabiri min nur. Sababu gani? Yani yuko kwenye mimbari ya nur, yani yuko kwenye steji la nuru. Sababu gani? Sababu aliweza kupewa uongozi akausimamia kwa namna itakiwavyo.
Kwa hiyo yoyote atakayepewa uongozi ni juu lake kuweza kuangalia, je, amekuwa mwadilifu katika uongozi kama ule? Usiwe mbali insha Allahu taala, bado niko na wewe kukuelezea ni yupi kiongozi mwadilifu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
يلا أطلبك يا خير.